Tumsifu Yesu. Basi ni kipindi chengine kizuri ambapo tunaenda kuingia kwa neno. Wacheni tuombe kwa ajili ya kipindi hiki. Tumeomba na kuamini. Amen. Tumsifu Yesu. Unaweza keti, tafuta mahali pazuri ukae ili tukapate yale machache ambayo Yesu ameandaa kwa ajili ya mchana wa leo. Amina. Leo ni siku ya kongamano, kongamano ya wanandoa. Usifadhaishwe na idadi ya watu, kwa sababu kama mimi ninasema hata tumepita idadi. Maandiko yanasema kwamba wawili watatu. Tumsifu Yesu. Sasa kama ni wawili watatu na hapa hata tunaenda karibu watu 10. Hii idadi ni kubwa kabisa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo jihisi kwamba hii sehemu ya kukutanika imejaa watu kabisa.
Amina.
Usifadhaike kwa sababu ya idadi ya watu. Kuwa makini uweze kusikiliza kile ambacho tunaenda kujifundisha mchana wa leo. Tumsifu Yesu. Ibada yetu ya leo inahusu mambo ya ndoa, na ni hakika kwamba kila mmoja wetu aliyeko hapa aidha alikuwa mke wa mtu ama ni mke wa mtu ama ni mume wa mtu ama alikuwa mume wa mtu. Tumsifu Yesu. Yaani ni kwamba kongamano la wanandoa ni watu ambao wamekuwa katika ndoa, labda wameshiriki katika ndoa na mambo ya kufanana kama hayo. Tumsifu Yesu. Basi tukianza introduction kuanzia mwanzo wa mwanadamu. Mwanadamu anaumbwa kutoka kwa tumbo la mama yake, basi anakuwa, inafika kipindi cha kuzaliwa. Tumsifu Yesu. Baada ya kuzaliwa anaanza kunyonyeshwa, analelewa polepole, anafika kiwango cha kuweza kusimama, ataanza kutambaa, atasimama, kisha baadaye anakuwa kijana ama mtoto ambaye amekuwa unaweza kutuma kitu kanichukulie na kukuletea. Tumsifu Yesu. Umri huwa unatembea, anafika kiwango cha kuwa sasa huyu ni kijana, anaweza kuwa msichana mkubwa anayefahamu mambo mengi, na pia anaweza kuwa mvulana mkubwa anayefahamu mambo mengi. Tumsifu Yesu. Na kadri inavyoendelea ndio akuje akuwe baba ama akuwe mama, na kadri siku zinavyoenda ndio uzee unaingia na yeye azae na watu wengine pia wazaliwe. Tumsifu Yesu. Ninazungumzia malezi. Tumsifu Yesu. Malezi na jinsi vile mzazi anastahili kusimama kwa zamu kwa ajili ya ulezi wa watoto wake. Tumsifu Yesu. Fundisho hili linazungumzia hasa tukijaribu kutazama ulimwengu wa leo ulivyo, na tukiangalia vile vizazi ambavyo ni kama vinainuka kwa sasa. Ni vizazi vya watoto ambao wengi hawana nidhamu, hawana nidhamu kuanzia maongezi yao, wanavyoongea na wazazi wao kwanza, wanavyoongea na watu wengine, wanavyotenda, wanavyovaa. Yaani kumekuwa na mchafuko ama kizazi ambacho kinakuwa tofauti na vile Watoto wa kitambo ama wale waliotangulia, mfano kama baba zetu na mababu zetu walivyokuwa ni tofauti na watoto walivyo kwa sahihi. Lakini Biblia kuna mahali ambapo inatufundisha na kutuelekeza ili tukajue jinsi ya vile tutakavyowalea watoto wetu. Tumsifu Yesu. Basi tukienda kwa maandiko, nikianza tu andiko la kwanza, tutaanza na kitabu cha Mithali. Mithali 22:6. Msomaji wangu kama yuko karibu.
Mithali.
22:6. Tumsifu Yesu.
Amina. Mithali 22:6. Mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha
naye hataiacha,
hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tumsifu Yesu. Nilikuwa ninazungumzia kizazi cha hivi sasa ama watoto wanaozaliwa saa hii ama wale ambao ndio wanakuwa, wale ambao wako chini yetu ama nyuma yetu. Tumsifu Yesu. Hiki kizazi cha watoto ambao wanakuwa sahihi ndio kifikie hali ya kuonekana na tabia isiyokuwa njema, tabia isiyokuwa ya kupendeza, pengine wanadamu na hata Mungu muumba. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimekoseka mahali, na si kitu hiki si chengine bali ni malezi ya wazazi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Malezi ya wazazi. Maana nikiwa kama mzazi na mwingine akiwa kama mzazi, basi tunazaa watoto wa jinsia tofauti tofauti. Unaweza zaa mwanamke, unaweza zaa mwanamume. Tumsifu Yesu. Kadri wanavyokuwa, kuna siku hata kama si sasa, utakuwa na msichana mkubwa hapo kwako. Tumsifu Yesu, ambaye ni mwanao hasa. Amina.
Amina.
Siku moja kutakuwa na mvulana mkubwa hapo kwako ambaye atakuwa ni mwanao kabisa. Sasa alivyo na tabia yake na kila anachokitenda, inaweza kuwa kiupande mwingine wewe kama mzazi utachangia awe na maadili mazuri ama asiwe na maadili mazuri. Wewe unaweza kuwa kiupande mwingine labda umechangia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa unavyoviona hata huko barabarani, pengine hapo kwako ndo kuna nidhamu, lakini ukitoka hapo nje, kile utakachokutana nacho, unaweza kukutana na mtu unajiuliza, huyu mtu kweli ana wazazi ama wazazi wake walikwisha kuaga dunia? Tumsifu Yesu. Unajiuliza kwa sababu ile hali utakayomuona huyo mtoto, awe ni mvulana ama ni msichana, yaani hali yake iko hali ya kusikitisha. Unajiuliza maswali, huyu anaishi na wenzake kweli? Anaishi na watu? Kuna wazazi kwao? Ama labda anaishi peke yake? Anaweza kuwa anaishi peke yake, hakuna wa kumwambia hili ni zuri ama hili ni baya. Ndiyo, sikatai, kuna wale ambao pia ni yani hawasikii maneno. Unamweleza mtu kitu lakini hafuatilii ama ni wa kupuuza yale maoni. Tumsifu Yesu. Biblia inatuambia kwamba tumlee mtoto katika njia ipaswayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mkubwa, atakapokuwa mzee. Tumsifu Yesu. Hii ni kusemaje? Kama mzazi uchukue jukumu lako. Amina. Chukua jukumu lako. Ndiyo nimesema kuna kizazi kikaidi, kuna kile kizazi ambacho hakisikii jambo la mtu. Mama anaweza ongea, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, lakini akiondoka hilo jambo linafanya. Tumsifu Yesu. Hata kuna nguo zingine unamuona nayo mwanao amevaa, unaona kabisa hapa kuna kitu si kizuri. Unamwambia, oh, mama, ndio Hata kama watu wanavaa nguo na mitindo imekuja, lakini hii mwanangu, sioni kama hii nguo inakufaa, usivae tena hii nguo. Anakusikia wakati huo ama anaitikia, lakini katika roho yake anasema baba naye amepitwa na wakati au mama amepitwa na wakati. Sasa inafika mahali ni kwamba yeye anatuzuia sisi tusifanye, yeye alifanya yake akamaliza. Kwa hivyo ukishaondoka anarudi anafanya kile ulichomuonya kwamba asifanye. Kwa hivyo kuna kile kizazi kaidi ambacho hakisikilizi maneno ya walio mbele yao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini wewe sasa nena yale yanayokupasa. Usiache kuweza kumuonya mtoto wako ambaye atakuja kuwa mama baadaye. Siku moja mchungaji katika mafundisho yake akawa anasema, wakati unamlea mtoto wako, unamlea ukijua kwamba huyu ni kama mtoto wako. Yaani ya kwanza ni kwamba ni mtoto wako. Tumsifu Yesu. Ya pili, unamlea ukijua kwamba atakuja kuwa mama wa watoto wako. Amina.
Amina.
Ama mama wa wajukuu wako. Tumsifu Yesu. Awe ni wa kike na awe ni wa kiume, bado hayo mambo yatatokea, kwa sababu kadri yanavyokuwa ni kwamba yatatokea. Sasa unachukua lile jukumu kutengeneza tabia ambayo itakupendeza wewe, na hata baada ya wewe labda uko ama hauko, atakapoenda bado itakuwa inaweza kumsaidia. Akiwa ni msichana kwa mfano, akiolewa kule atakakoolewa, yule bwana ataenda kufurahia kazi ile uliyoifanya siku za nyuma. Amina.
Amina.
Maana tukiacha vile iko, akiwa ni msichana unaweza sema ataenda kusumbuka mwenyewe, lakini wakati akiolewa anaenda kumtesa mume kule, kwa sababu tabia zake zitakuwa si za kupendeza. Na pia hata anaweza kuwa mzigo tena kwako, maana ataenda atafukuzwa huko, atarudi hapo. Kwa hivyo itakuwa ni mzigo tena, bado umerudi kwako. Amina. Kwa hivyo ukitekeleza jukumu lako kama mzazi, tenda jukumu lako, itakuwa ni jambo bora zaidi. Katika hicho hicho kitabu cha Mithali katika hiyo 22, twende 15. 22 mstari wa 15.
22:15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo ya mtoto,
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto,
lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
fimbo ya adhabu itamfukuzilia mbali. Tumsifu Yesu. Ndio pale nikawa nasema wakati mwingine unaweza nena jambo hili halifai na singependekeza kuliona tena hapa, lakini kesho kutwa unapata jambo hilo limeregelewa. Uko pale, ama ulikuwa umeondoka pengine safari kidogo, ukaonya kwamba hii na hii isitendeke, lakini wakajua kwamba baba hayupo, sasa wakarudi wakafanya. Umeshakuja pale nyumbani nao walikuwa wametoka, lakini wakirudi wako vile vile ambavyo ulikuwa umewaonya kwamba msitende hii. Kwa hivyo ni kwamba wamekaidi amri, wamekaidi yale maonyo, yani hawajafuata ama hawataki kufuata. Sasa ndio inafika mahali ambapo unaambiwa ujinga uko ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo itaufukizilia huo ujinga mbali. Amina. Kwa hivyo wakati mwingine ni Biblia imesema. Kwa hivyo wakati mwingine inabidi unatumia mkono, unatumia kiboko ili uweze kumweka mtu katika njia ipaswayo. Kwa sababu ukimnyima hiyo, wewe utaona ni kama labda ni sawa, maana pengine ni upendo kwamba hutaki kumdhuru mtoto, lakini ndio unamdhuru zaidi kuliko yule anayempiga kwa ajili ya kumleta katika njia ya sawa. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni ukweli huo tunazungumza.
Amina.
Amina.
Kwa hivyo inafika mahali inabidi tunatumia nguvu kidogo, ili unajaribu uwezavyo uweke mambo sawa, lakini kuna kiwango ikishafika, kwa kuwa labda umeweka, umejaribu vile ambavyo inawezekana na hekima yako yote, umeonya kwa maneno, umefika mahali umetumia nguvu kidogo, lakini pia inafika mahali ni kama haijasikika. Sasa hapo unaomba tu kwa Yesu atatenda kazi yake. Na pia kuna ule msemo unasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa ukishayakataa haya ya mama na baba wazazi wako, sasa ndio ule ulimwengu unaingilia, kwa sababu umeyakataa haya. Ukiyakubali haya unakuwa sawa sawa, lakini ukiyakataa sasa utakutana na huo ulimwengu. Wakasema tena ati mkataa la mkuu huvunjika lake guu. Amina.
Amina.
Mithali tena, kitabu cha Mithali 19:18.
Mithali 19:18.
18.
Murudi mwanao,
Mrudi mwanao,
kwa maana liko tumaini,
kwa maana liko tumaini,
wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake.
wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Tumsifu Yesu. Mrudi mwanao, kwa maana liko tumaini. Wakati unapomrudi, kumrudi ni kumrekebisha. Sasa wakati unapomrekebisha mwanao, liko tumaini. Maana ukimrekebisha, ukimrudi, akishaacha tabia mbovu na kukaa katika msimamo ambao ni mzuri, arudi katika njia ya kumwabudu Mungu na apate kuweza kutambua kwamba nikitenda hii siyo, Baba alisema siyo na maandiko yamesema siyo. Akishaipata hiyo, huo ujuzi ama hiyo elimu, basi liko tumaini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Liko tumaini kwa sababu atabadilika, atakuwa mtu mwema, kwa hivyo litakuwa liko tumaini. Na hapo mbele inasema usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Yaani usije ukaacha kumuonya kwa sababu ya pengine labda unaogopa majirani watasema mimi nami naongea sana, maana kila siku inakuwa ni maneno hapo kwa nyumbani. Sasa watu watasema baba fulani anaongea ama mamake fulani anaongea. Sasa ukiogopa hiyo, umeikaza nafsi yako na yeye anazidi kupotea. Amina.
Amina.
Anazidi kupotea. Na wacheni niwaambie, kupotea kwa mtoto wako wewe ama kupotea kwa kizazi kinachoinuka cha kwako, pengine utasema ni kizazi changu tu kinapotea, labda kinakudhuru wewe, lakini mtoto wako akipotea anadhuru watu wengi. Mfano, kama kwanza ataanza hakutii wewe, jambo la kwanza, hata tii mzazi yoyote pale, anaanza kujiingiza katika mambo yasiyokuwa na faida. Na nimesema katika utu uzima wake anaweza kuwa atakuja kupata mume, kutaka kuolewa, kwa sababu hata mjinga pia huzeeka, si kweli? Kwa hivyo atafika umri wa kuwa labda ni msichana ama ni mvulana, atataka kuoa ama atataka kuolewa. Amina.
Amina.
Wakati ni mtoto wako wa kiume ameleta mkazamwana pale nyumbani, lakini tabia yake ilikuwa si nzuri. Mara uko kwako huko nasikia ukijaribu kufuatilia, kumbe jamaa amekunja ngumi anamtandika mtoto wa watu kwa sababu tabia yake ilikuwa chafu, alikataa maonyo. Sasa alikudhuru wewe, anamdhuru ule msichana wa watu, anawadhuru wazazi wake nyumbani, maana wakishasikia kwamba mtoto wetu anapigwa mangumi huko, amani inakosekana huko. Amina. Kwa hivyo inakuwa ni mtafaruku kila mahali kwa sababu ya mtu mmoja ambaye labda hakulelewa vizuri ama alikuwa kaidi, hakutaka kusikia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nataka tuende tutazame maongezi. Kuna ile hali ya maongezi na mipaka ya maongezi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mipaka ya maongezi. Kama mzazi, watoto wanatakiwa kuwa na nidhamu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wanatakiwa kuwa na nidhamu. Anaweza kuja mgeni pale nyumbani, aulize tu mama yenu ameenda wapi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa wa nidhamu pengine atasema tu mama ametoka ameenda shambani, akitaka kuendeleza, yani ametoka tu, pengine akiulizwa ameenda wapi, anasema ameenda shambani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini mtoto ambaye pengine atakuwa amekosa hekima anaweza fika mahali ameulizwa tu swali moja, mamako ameenda wapi? Ameenda shambani. Labda hata anaongezea anasema alikuwa hatarudi leo, amelisema atarudi kesho. Alafu hapa hata hatujaachiwa chakula. Hapa hata hatujaachiwa, hata kutoka asubuhi hatujakula. Alafu yani hakuna mipaka ya maongezi. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3.
Mwanzo 3 ngapi?
Anza mstari wa kwanza upakie mstari wa 3.
Tasoma Mwanzo 3 kuanzia 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliowafanya Bwana Mungu.
aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Eti hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda ya miti yote iliyo kwa bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
tunaweza kula, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Umeona hiyo statement ni kubwa sana. Alikuwa ameulizwa tu kitu kidogo kwamba yani hivi Mungu ndivyo alivyosema kwamba yani matunda ya miti yote iko hapa kwa bustani msile. Sasa ilikuwa moja kwa moja tu amjibu, tumeambiwa tule ama tumeambiwa tusile, moja kwa moja tu, yani ikuwe tu moja kwamba aina amejibu kwa mipaka ama kiasi. Lakini aliendelea kueleza, tumeambiwa matunda yote tule, lakini mti mmoja tu hapa katikati ndio kupeana zile siri. Wakati mtu anapokuja kwenu usiyemfahamu vyema, alafu ukimfunulia siri za nyumbani mwenu, unapeana nafasi ya kama kuna adui ama akiwa huyo mtu alikuwa si mzuri, anapata nafasi ya kuanzia mashambulizi yake.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yani kwa kueleza siri zako ama pale mahali ambapo ndipo pana mapungufu, inafika kiwango ambacho shetani ama muovu anapata nafasi ya kuanza kushambulia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Kwa sababu ya Hawa kuyazungumza haya, yule mwovu Ibilisi mfano wa nyoka akapata kutambua kwamba kumbe mti huu ndio amesema kwamba matunda yake wasile, basi matunda ya huu mti inaonekana ndiyo yana hiyo siri yote. Kwa hivyo akaanza na hapo akawaambia si kweli, yeye amesema kwamba msile kwa sababu ya wivu tu, anajua kwamba mkila mtafanana na yeye. Basi ikaenda ikafikia mahali wakajaribika na wote wakaingia katika majaribu, Adam na Hawa wote wakakosea. Shetani alikuwa ameshapata mahali pa kuanzia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Si hiyo tu, kuna mambo mengi tu ambayo yametajwa katika maandiko yanayozungumzia habari za kupeana siri. Tumsifu Yesu. Tukianza na hiyo hadithi ya Adam na Hawa ilivyotendeka, kwa sababu ya Hawa kuyazungumza, ile siri ikafichuka, shetani akapata mahali kwa kuanzia. Tumsifu Yesu. Kuna habari ya Samson na Delila. Samson na Delila alipeana ile siri ya nguvu zake ziko wapi, na hatimaye yule muovu, maana alikuwa si mke, alikuwa ametumwa kwake kama jasusi kuja kumpeleleza, na hatimaye ikatendeka hivyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nataka kuwapatia hadithi inayofanana na ya Samson na Delila, lakini ni kama hiyo inaweza tokea ikawa labda ilichukuliwa kutoka hapo, lakini iko nje ya Biblia. Siku za kitambo ama siku za nyuma, hii hadithi iko kwenye vitabu. Siku za nyuma kulikuwa na yale mapigano ya kikabila. Sasa kukawa na kabila la Waluo, wakawa wanawakilishwa na mtu alikuwa anaitwa Lwanda Magere. Tumsifu Yesu. Lwanda Magere tunaambiwa kwamba alikuwa ni mpiganaji, ndiye aliyekuwa kama kiongozi wa lile kabila la Waluo. Amina. Basi kukawa kuna yale makabila mengine mengine, sasa wakawa wanajaribu kupigana nao, lakini kila wakifanya hivi, yani ni kwamba lile kabila linashinda tu. Amina.
Amina.
Kupitia kwa kiongozi wao huyo anayeitwa Lwanda Magere akawa anashinda tu. Sasa ikawa kuna pango hayo mapigano, kisha inafika mahali ndio wanasimama tena kupigana. Sasa Waluo wakawa wanashinda tu kulingana na hiyo historia vile inavyosema. Amina.
Amina.
Ikafika wakati ambapo sasa wakaona tutatumia mbinu gani, ikabidi wakamtuma mwanamke aende akamshawishi. Kwa hivyo akaenda akaingiliana naye na mwishowe akawa mke wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa ikaenda hivyo, ikawa sasa yule mwanamke anatafuta siri za Lwanda Magere, mbona hapigiki? Maana alikuwa na nguvu za ajabu, mpaka ukichukua kama ni mkuki ukimdunga nao hivi, huo mkuki ndio unaharibika badala ya huyo mtu kujeruhiwa. Tumsifu Yesu. Yaani alikuwa na mwili unafanana na chuma. Amina. Basi ikaendelea hivyo, lakini siku moja yule Lwanda Magere akashikwa na homa kali sana. Alishikwa na homa kali sana, akawa sasa amepungukiwa na nguvu, si nguvu za kupigana, lakini mwili wake anausikia ni mdhaifu. Basi ndio apate kuweza kupona, mke wake akawa anamwambia sasa utatibiwa namna gani ama itafanyika namna gani? Akajaribu kuvumilia, yani ni kwamba isije ile siri yake ikafichuka. Ikawa sasa anachukua, kwa sababu kuna dawa zile za kupakwa ambapo mtu unamkata kidogo ile damu ikitoka na unampaka. Amina. Ile chale ile kama ile dawa ipate kupakika. Sasa akamuuliza, sasa tutafanya namna gani? Maana unaumwa itakuwaje? Sasa mwishowe alishindwa na kuvumilia, ikabidi ni wakati wa jua tu, jua linaangaza hivi, huwa kuna kivuli na inakaa pale. Akamwambia sasa, wewe chukua kisu na hiyo dawa, alafu akamwambia kata hapa kwa kivuli hapa. Tumsifu Yesu. Akamwambia kata hapa kwa kivuli hapa, alafu upake hiyo dawa yako. Sasa yule mwanamke akachukua kile kisu akakata hapo kwa kivuli, kukatoka damu hapo. Amina. Yule mwanamke akapaka hiyo dawa hapo. Lwanda Magere akapona. Tumsifu Yesu. Lakini kupitia kwa huko kupona, akawa amekwisha kujua kwamba kumbe siri yake iko kwenye hiki kivuli. Ujumbe ukafika, vita vikaanza. Sasa vilipoanza, hao wapiganaji hao kabila zingine hata hawakutaka kutafuta ati Lwanda Magere yuko wapi. Wao walikuwa wanang'ang'ana na hiyo kivuli. Ikadumba mshale na hiyo story ya Lwanda Magere ikaishia hapo. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo siri zako mtu akijua anaweza Pata nafasi ya kukushambulia. Amina.
Amina.
Tukija katika topiki yetu ya mambo ya ndoa, ni kwamba kuna wamama na hata wababa ambao wamepoteza wake wao, wamepoteza mabwana zao kupitia kwa watu wa karibu sana, kwa sababu ya kuwaamini. Mwanamke anatoka anaenda kwa mwanamke mwenzake, anamuita rafiki yake, anamsifia, wewe unamuona yule baba fulani mume wangu, yule achana naye baba, yule jamaa ni hatari upande huo. Anakwambia huyo jamaa ni super. Alafu unamsifia mtu ambaye labda kwake kumedorora, ama unamsifia mtu ambaye labda hata pengine hana mume. Tumsifu Yesu. Inafika mahali anaanza kuingiwa na tamaa, ni kwamba ikiwa nimesifiwa hivi basi kwani siwezi kujaribu? Alafu ndio mashambulizi yanaanza. Kwa hivyo wakati utakapomsifu mume wako mambo ya ndani sana kwa mume mwenzio, ukimsifu mke wako kwa mume mwenzio, unatengeneza nafasi ya kwamba yule unayemsifia afanye utafiti mambo haya yanafanyikaje. Na ikiwa ni mwanamke pia naye anamsifia mume mwingine habari za mumewe, anatafuta chance ya kwamba yule mwingine aje kujaribiwa. Tumsifu Yesu. Hebu nenda kwa kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 55, anza mstari wa 12 nafikiria.
Zaburi 55:12.
55:12.
Kwa maana aliyetukana si adui,
Aliyetukana si adui.
kama ndivyo ningevumilia.
Kama ndivyo ningevumilia.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye,
Aliyejitukuza juu yangu si yule anichukiaye.
kama ndivyo ningejificha asinione.
Kama ndivyo ningejificha asinione.
Bali ni wewe,
Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu,
mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana.
niliyejuana nawe sana,
Tulipeana shauri tamu
ndiyo
na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
pamoja na mkutano.
Mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai.
Amina mtumishi. Tunapata kwamba Zaburi hiyo 55 kuanzia 12 inazungumzia kwamba ni mateso ama matendo yanayotendewa mtu na mtu ambaye ni wa karibu sana naye. Anasema kwamba hata tulitembea katika nyumba ya Mungu pamoja. Tumsifu Yesu. Hii inaweza kuwa hata ni ndani ya kusanyiko, lakini kwa sababu hauna siri, mdomo wako unazungumza kila jambo. Tumsifu Yesu. Hauna hekima ya maongezi. Amina. Inafika mahali siri za nyumbani mwako zinatambulikaniwa. Zikishatambulikaniwa, umepeana nafasi shetani awaingilie. Sasa mtu wa karibu kabisa, rafiki yako, na wengi wamepoteza mabwana katika njia hii, na wengi wamepoteza mabibi zao katika njia hii. Tujihadhari. Tumsifu Yesu. Tujihadhari na wanadamu na wanadamu. Amina. Ambayo sasa inayozungumziwa hapa tunaweza sema ni zinaa ndani ya kusanyiko, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza 5 Paulo anavyozungumzia, anasema kuna zinaa ambayo hiyo zinaa hata imezidi ile ya mataifa. Amina.
Amina.
Kuna madhara ya matendo kama haya yakitendeka. Nimesema Wakati dhambi inatendeka ama utovu wa nidhamu unafanyika, ni kwamba jambo hili huwa halimdhuru mtu mmoja. Samsoni alichofanya, alisababisha taifa la Israeli likapigwa na Wafilisti, wakawa sasa hawana namna, maana baada ya kutekwa kwao ikawa taifa zima linaangamia, linadhurika kwa sababu ya makosa ya Samsoni. Tumsifu Yesu. Sawa na kosa la Adam na Hawa katika bustani ya Edeni. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Eli. Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Amina. Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Samueli wa kwanza 2, utasoma mstari wa 12 na 13, kisha tutaruka tusonge mbele ili tupate kile kinachozungumziwa ni nini.
Samueli wa kwanza 2:12.
Samueli wa kwanza 2 12 na mstari wa 13.
Amina. Basi hao wana wa Eli
Basi hao wana wa Eli
walikuwa watu wasiofaa kitu,
walikuwa watu wasiofaa,
hawakumjali Bwana
hawakumjali Bwana
wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu.
wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Ishia hapo hapo mtumishi, barikiwa. Amina. Tunaambiwa kwamba hawa wana wa Eli, si Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini watoto wake hawakuwa wenye kufaa kwa sababu hawakuitii, walidharau ile taratibu ya makuhani. Amina.
Amina.
Ukisonga hapo chini yake kuna vile anaeleza kwamba kulikuwa kuna zile taratibu za dhabihu ya kuteketezwa ama ile yale machinjo. Sasa wakati tuseme kwa mfano ni yule mnyama ameshachinjwa, kulikuwa kuna taratibu za anapikwa, anatokoswa, alafu kuna uma wa meno matatu unaenda unatumbukizwa pale ndani wakati zile nyama zikiwa zinatokota pale kwa chungu. Sasa ile itakayotolewa hiyo ni ya kuhani, hiyo itakayotoka ni ya kuhani. Sasa ni kama wao walikaidi hiyo amri, wakawa wanaenda kivyao. Maandiko yanasema kwamba walikuwa watu wasiofaa, alafu hawakufuata ile taratibu ya makuhani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hiyo 2, tuende 22 na 24.
2:22 mpaka 24.
Mpaka 24. Usikilize wale hawa wana wa Eli walivyokuwa wanaendelea. Kumbe kosa lilikuwa si hilo moja peke yake.
Basi Eli alikuwa mzee sana,
Eli alikuwa mzee sana,
naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe walitenda Waisraeli,
naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli,
na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakisimama katika hema mlangoni mwa hema ya kukutania.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Ndiyo, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Maana nasikia habari za matendo yenu
Maana nasikia habari za matendo yenu
mabaya kwa watu hawa wote.
mabaya kwa watu hawa wote.
24.
24.
Sivyo hivyo wanangu,
Sivyo hivyo wanangu, ni Eli anazungumza, sivyo hivyo wanangu.
kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema.
Kwa sababu habari hii ninayoisikia si habari njema. Tumsifu Yesu. Amina, barikiwa.
Mnawakosesha watu wa Bwana.
Mnawakosesha watu wa Bwana. Sikia maneno haya, wana wa Eli. Baada ya Eli kuyatenda yake yote, uzee wake, wale watoto wakachukua ile nafasi yake. Tumsifu Yesu. Ikawa sasa wamepata nafasi ya kufanya kila aina ya tendo baya kwa ajili ya kujinufaisha. Tumsifu Yesu. Tunaambiwa kwamba Walikuwa wakilala na wanawake wale wanaofanya ama kusimama katika milango ya hema ya kukutania. Tumsifu Yesu. Walikuwa ni watu wamejawa na tamaa ya anasa na kufanya kila tendo lisilompendeza Mungu. Bwana hakupendezwa navyo. Eli akajaribu kuyazungumza haya, lakini hawa wana wa Eli waliendelea na haya mambo. Amina.
Amina.
Sasa tukienda katika hiyo hiyo Samueli wa kwanza 3, tutasoma 11 na 11 mpaka 13.
Samueli wa kwanza 3:11 mpaka 13. Bwana akawaambia, tarudia.
Ndio.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli
Angalia, nitatenda tendo katika Israeli,
ambalo kila atakayelisikia masikio yake
kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli
Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli
katika habari za nyumba yake
katika habari za nyumba yake,
tangu mwanzo hata mwisho.
tangu mwanzo hata mwisho.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele
Ndiyo, nitaihukumu nyumba yake milele,
kwa ajili ya ule uovu uliojua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana,
kwa kuwa wanawe walijiletea laana,
wala yeye hakuwazuia.
wala yeye hakuwazuia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunapata hapa sasa Mungu amekasirika na matendo ya wana wa Eli. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amekasirika na matendo ya wana wa Eli. Kwa hivyo akasema, nitatenda jambo katika Israeli ambayo kila atakayesikia katika masikio yake yatamuwasha. Kwa maana hawa wana wa Eli wamejiletea laana, alafu Eli hakuwazuia haya yasitendeke. Kwa hivyo tunapata kwamba hapa kuna jukumu la mzazi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna jukumu la mzazi. Chukua nafasi yako, jaribu iwezekanavyo, muweke mtoto wako katika njia ifaayo. Ikiwa itakuwa imeshindikana, lakini wewe utakuwa umefanya jukumu lako. Fanya jukumu lako, muonyeshe mwanao, mkuze mwanao katika njia ambayo ni ya utakatifu. Alafu hayo mambo mengine Yesu atatenda kazi yake. Amina.
Amina.
Tunapata katika hilo andiko hapo chini ni kwamba wana wa Israeli walikuwa kila wakienda vitani wanapigwa, mpaka wakaleta sanduku la agano. Wakafikiria labda wakileta sanduku la agano itakuwa ndio imewasaidia. Walipoingia vitani wakapigwa tena, na hata hilo sanduku nalo likabebwa likaenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wana wa Israeli wakapata shida nyingi kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ama watoto wa Eli. Tumsifu Yesu.
Amina.
Rekebisha matendo yako, Yesu yuaja tena, anakuja na ujira wake, wewe utapata nini? Rekebisha mwenendo wako, Yesu yuaja tena, anakuja na ujira wake, wewe utapata nini? Rekebisha mwenendo wako, Yesu yuaja tena, anakuja na ujira wake, wewe utapata nini? Amina.
Amina.
Tito 2.
Anza 1 ukielekea.
Tito 2:1. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
Waraka huu ni waraka ulioandikwa na Paulo akimwandikia Tito. Amina.
Amina.
Twende.
Mstari wa 2. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara,
wastahivu, wenye busara, wazima katika imani
wazima katika imani
na katika upendo na katika saburi.
na katika upendo na katika saburi.
Vivyo hivyo na wazee wa kike
Vivyo hivyo na wazee wa kike
wawe na mwenendo wa utakatifu,
wawe na mwenendo wa utakatifu,
wasiwe wasingiziaji,
wasiwe wasingiziaji,
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
bali wafundishao mema.
bali wafundishao mema. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikizungumzia hapo, kuna hapo mahali panasema na wazee wa kike wawe na mwenendo mzuri. Inasema kwamba wasiwe wasingiziaji. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Katika andiko hili ni kwamba watu husoma kwa kuona, kwa kusikia. Watu husoma kwa kuona na kwa kusikia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa inaweza fika mahali wakati mwingine unamwambia mtoto wako usifanye hivi na hivi, lakini wewe mwenyewe unafanya. Sasa anajiuliza maswali, sasa huyu mwenyewe anafanya hajaacha, mimi ndo niache? Mbona ananiambia niache na yeye hajaacha? Tumsifu Yesu.
Amina.
Pengine wewe ni mzazi, anakushuhudia unagombana na mama jirani hapo, labda haitaishia kugombana tu, mnaenda mpaka mnafikia mahali mnaanza kupigana. Na vita vya wamama ni vibaya, vina hatari. Tumsifu Yesu. Mimi nishashuhudia vita vya wamama. Wamama wakiwa wameanzana na maneno, wanafika mahali sasa wanaanza kuingizana kwenye afya. Tumsifu Yesu. Vita vingine vya ajabu. Amina. Nishashuhudia vita vya ajabu. Yaani ni mahali ambapo kwa kweli ikiwa hata wewe una hekima yako unatakiwa uondoke hapo mahali, maana hapakufai. Amina. Ndivyo huwa inatendeka. Sasa mtoto wako amekushuhudia karibu mara kwa mara unagombana na jirani, mara kwa mara unapigana watu kimaneno, ama mnapigana kabisa katika mwili. Sasa wakati unamwambia eti ukuwe na tabia njema, anajiuliza sasa mimi nakuwa na tabia njema niwe nimefuata nani? Amina. Kwa sababu matendo yako yanatazamwa. Matendo yako yanatazamwa, unavyotenda, unavyoongea, unavyofanya, watoto wako wanatazama. Hata unavyokaa katika nyumba yako, unavyoongea kati ya wewe na mkeo, watoto huwa wanatazama. Hawa watu wanapendana ama ni chuki tu imeenea. Sasa ikiwa katika hali hiyo watoto wanachukua mfano wa jinsi vile mlivyo. Amina.
Amina.
Endelea mtumishi.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Ili wawatie wanawake vijana akili,
Kwa sababu ya mienendo yao mizuri wawatie wanawake vijana akili,
wawapende waume zao.
wawapende waume zao. Hawa wanawake vijana sio vijana. Tumsifu Yesu. Hawa wanawake vijana sio vijana, ni wanawake ama yani tuseme ni wanawake walioingia katika ndoa siku za karibuni. Tumsifu Yesu. Hawa ndio wanawake vijana. Ndio maana hilo andiko linasema kwamba wawahimize wawapende waume wao. Unajua mtu akiwa mchanga katika ndoa anaweza kuwa na hali ya kuyumbayumba. Tumsifu Yesu. Yaani ni kwamba akikosewa kidogo analiona ni jambo la ajabu sana.
Lakini sasa hawa wanawake wazee wakiwa wanawafundisha hawa wanawake vijana, watawaambia hilo ni jambo la kawaida. Ati au nini ameamka asubuhi hakukusalimia, anakuambia mimi hata nimenyimwa kula jana. Amina. Lakini tuko pamoja na asubuhi hali ilikuwa ni nzuri, tukasalimiana na hivi tunaendelea. Sasa huyu mwanamke mzee atakuwa anamueleza yule mwanamke kijana ili apate kufahamu. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi.
Kuwapenda waume zao
Kuwapenda waume zao na kuwapenda watoto wao
na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi,
na kuwa wenye kiasi, kuwa safi,
kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao,
kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema,
kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe,
kuwatii waume zao wenyewe,
ili neno la Mungu lisitukanwe.
ili neno la Mungu lisitukanwe. Endelea.
6.
6.
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi.
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi. Tumsifu Yesu. Inaweza kufikia mahali hawa vijana wa kiume, tumsifu Yesu, wangu bado wako chini, labda hawajafikia hapo, lakini najua kuna wakati ambao vijana huwa wanasumbua sana. Tumsifu Yesu. Kuna wakati ambao vijana huwa wanafikia wanasumbua sana. Hapo ndio sasa marafiki wanakuwa wanaalikwa. Saa zote inaweza fikia mahali hata mvulana wako muoni kwa nyumba, anasema mara nimeenda kwa nani, mara nimeenda kwa nani, na mambo kama hayo. Inafika mahali hata ni wakati wa chakula, kama ilikuwa chakula kikiwa tayari, mvulana wako yuko hapo, mnakaa pamoja mnakula. Hivi sasa inabidi akaje kuhifadhiwa, awekewe chakula. Atakuja wakati mwingine saa 5, wakati mwingine saa ngapi, aje kula hicho chakula. Tumsifu Yesu. Tabia za ajabu ajabu huwa zinaanza, alafu anakuwa na marafiki wengi. Tumsifu Yesu. Na maandiko yametuambia ajitengenezeaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Amina.
Amina.
Sasa ikishafikia kiwango kama hicho, ndio hilo andiko linasema na wavulana muwahimize kwamba wakuwe na kiasi, kuwe na kiasi katika utendaji wa mambo. Amina.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo
Ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema,
cha matendo mema, na katika mafundisho yako
na katika mafundisho yako
ukionyesha usahihi na ustahivu.
ukionyesha usahihi na ustahivu, ndio,
Mstari wa 8. Na maneno yenye uzima
na maneno yenye uzima
yasiyoweza kuhukumiwa makosa,
yasiyoweza kuhukumiwa makosa,
ili yule mwenye kupinga atahayarike,
ndio, ili yule mwenye kupinga atahayarike.
kwa kuwa hana neno baya la kunena
Amina. Kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
juu yetu.
Tumsifu Yesu. Kutahayarika ni kuaibika. Wakati mtu alikuwa anataka kukushtaki kwa jambo fulani, lakini sasa anajaribu kutafuta mwanya ndiyo apate kukushtaki. Akikosa cha kukushtakia, huyo mtu anaaibika. Tumsifu Yesu. Ndiyo hiyo kutahayarika. Lakini sasa andiko hapo linasema tuwafundishe kwamba wakuwe na kiasi, lakini wewe mwenyewe ukijionyesha matendo yako. Amina. Ndio pale nikawa nasema sasa wewe ni mgomvi, asubuhi unateta na mama huyu na jioni unateta na mama huyu. Sasa huyu unayemuonya asiwe hivi, anajiuliza nitakuwa ninafuata nani? Wewe mwenyewe unateta, sasa ukiniambia mimi sitete unasemaje? Ndio maana tunatakiwa kuwa barua, someka vyema kuanzia kwa nyumba yako mpaka nje, usomeke vyema, ukuwe mstahivu, kuwa mwenye busara, kuwa mstaarabu katika njia ya kipekee, njia ya kiungu kama maandiko yanavyotuagiza. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mzazi anaweza kuwa chanzo, ama niseme chanzo kikubwa cha Mtoto kuharibika ama kukaa katika njia ya sawa. Japo ninajua kuna kizazi kikaidi, kuna kile kizazi cha mtu hataki kusikia, hasikii maneno ya mtu. Amina.
Amina.
Katika hali hiyo hiyo ya mafunzo, siku hizi nimesema kizazi na watoto wale tunaowakuza leo ndio ile inaitwa digital generation. Tumsifu Yesu. Kizazi cha, yani kinaitwa kizazi kipya. Sasa hii digital generation, kuna wengine pia nao wana mali zao ama wana uwezo katika nyumba zao. Amina. Mtoto anahitaji mafunzo katika kila upande. Kama vile tumetangulia kusema kwamba mtoto huyu unayemkuza kwanza ni mtoto wako, pili ni mtoto ni mzazi wa watoto wake. Anaweza kuwa baba wa wajukuu wako ama mama wa wajukuu wako. Sasa utakavyomlea ndivyo itategemea labda atakuwaje hapo mbeleni. Amina.
Amina.
Basi tukiingia hata tuseme kwa mfano mambo ya mapishi, mama yeye ndo anaingia jikoni anapika, akipakulia watoto ama jamii wanakula. Hakuna siku anaweza mwambia msichana wangu njoo hapa, chapati inapikwa hivi au maharage yanapikwa hivi ama kuku anatengezwa hivi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ujuzi huo unakosa kutembea, unabaki nao wewe mwenyewe. Yule msichana amekuwa mkubwa kiwango cha kwamba siku moja atakuja kuwa mke wa mtu. Ndiposa anaolewa, anaenda kule kwa bwana, anapewa kazi ya kupika wali, anapika wali kama ugali. Tumsifu Yesu. Umemlea wewe mwenyewe, lakini ameenda kule majumbani kwa kina watu, anapika wali kama ugali. Wali umeshikamana hivi, inabidi ufanye kufinya finya hivi, maana sasa ni kama ugali, sio wali. Tumsifu Yesu. Basi ikifika kama hali kama hapo, sasa ukumbuke kuna mambo yatakuwa si mazuri. Kuna wakati wa kula chakula cha roho. Si kila mtu anajua hivyo. Kuna wakati wa kula chakula cha roho kama vile tunavyoumega mkate huu. Na kuna wakati ambapo mtu anatakiwa kula chakula cha mwili. Sasa inafika mahali chakula cha mwili kinakuwa ni kibovu kwa sababu mke hajui kupika. Inaweza kuwa tatizo. Tumsifu Yesu. Inaweza kuwa tatizo. Sasa ikishafika kiwango kama hicho, unaweza pata mtoto wako labda umeregeshewa mwenyewe ama kuna hali ambazo zitakuwa si njema. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ni vizuri tuwakuze watoto wetu katika njia ambayo inapaswa na mafunzo mema, ili wawe watu bora hapo baadaye. Amina. Kwa hayo machache, Yesu awabariki sana.